Wanapitia changamoto mbalimbali katika kaunti ya Pokot Magharibi licha ya serikali na mashirika mbalimbali kutenga vituo vya elimu ili kuimarisha maisha yao. Katika shule na kituo cha watoto hao cha Bobleo huko Pokot Magharibi, walimu wanaelezea mustakabali wa watoto hao huku wakitoa changamoto wanazopitia licha ya kujitahidi ili kubadilisha maisha ya watoto hao.
Safari yetu ya muda wa masaa 3 hivi ilitufikisha katika kituo hiki cha Bobleo ambapo ni makazi pa watoto hawa wenye changamoto mbalimbali. Nia yetu ikiwa kutathmini iwapo serikali imefanya la kutosha katika kuboresha maisha ya walemavu. Tunazungumza na mkurugenzi wa kituo hiki anayechora taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo katika maisha ya walemavu.
You see, our culture as African, most of our cultural backgrounds do not support disabled children. They feel that a disabled child is like a curse to a family, and therefore most of the parents hide them. They don't want to show them out to the community. But we use our social workers and even teachers to reach out and bring those children to school. And most of the parents of these children are poor, although some of them live in interior places. Reaching them is a problem, and when we close, sometimes these children coming back is also a problem. We sometimes have to go out our way to go and look for them and bring them to school so that they can study. But majority are poor. Parents who have them are very poor.
Kituo hiki hata hivyo kinakidhi mahitaji ya idadi kubwa ya wanafunzi, sio tu walemavu bali hata wasio na changamoto, huku wengine wakilazimika kusafiri kutoka kaunti jirani ya Turkana kwa nia ya kufaidi elimu.
Majina mi ni Meshack Lomekuya, ni mzaliwa wa Turkana huku Lodwar. Kitu ambayo ilifanya nikajiunga ni ile hali ya elimu ambayo walipata. Alama nayo walizoa alama nzuri ambayo ilikuwa na good mean score.
Mimi nasaidiwa na shule kuanzia vile nilianza shule mpaka saa hii mimi nasoma bure. Alafu hapa tuko walemavu 50.
Nilikuja hapa kutafuta masomo mazuri. Kwa sababu nasikia kuna masomo na nilitumaini nilipata masomo huku ni kusoma, hakuna kitu kingine.
Kuna wazazi wengi ambao hawajakuwa na hiyo uhuru wa kuleta watoto shuleni, ama kuna mzazi ambaye maybe hataki kujulikana kwamba kwa familia yake ako na mtoto ambaye ni mlemavu. Na sisi kama shule tuko na program ambayo ni outreach. Saa zingine tunaenda nje huko ndani ndani mashinani kutafuta watoto. Utapata kwamba kuna mtoto ambaye hata ametengwa kabisa, amefungwa kwa nyumba ingine kando huko. So ni jukumu letu sisi kama shule, tunaenda pale, tunazungumza na mzazi, tunajaribu kumweleza umuhimu wa masomo na pia tunajaribu kumweleza kwamba huyu mtoto ni sawa tu na yule mwingine.
Last year we had two candidates who were very well at the book and they excelled well. And now they are doing their tertiary course at a college. So being disabled does not mean they can't do anything. So I like to encourage those parents to bring those children to school so that they can just get educated just like any other child.
Licha ya serikali kuendelea kudai kwamba imeweka mikakati bora ya kuboresha maisha ya watoto wenye ulemavu, taswira hapa ni tofauti.
Kwa sababu tunatafutia watoto school fees, watoto especially walemavu tunapata kupitia 4 counties, majority wanatoka West Pokot, wengine wanatoka Trans Nzoia, wengine wanatoka mpaka Turkana.
Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Andrew Juma.